Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana siku nyingine hii hapa tunakutana katika kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho kinakupa maujanja kuweza kupika vyakula vilivyokuwa vitamu na vizuri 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 mno. Leo niko na mpishi wangu na tunaenda kufahamu tunapika nini hii leo, na karibu sana brother Siraj, na kama ilivyokuwa kawaida, kwanza mwambie mtazamaji tunaenda kupika kitu gani leo, ajiandae, alafu tutaenda kuangalia mapishi haya yanatakiwa vitu gani na vitu gani.
Naam. Asante sana. Asante sana. Leo tunaenda kupika pishi la chicken wings au ukipenda kwa Kiswahili tunaweza tukasema vipapatiro vya kuku vile.
Chicken wings. Ah, okay.
Ehe.
Ni kile ambacho kuku
Kwa hiyo kama tuseme kwenye kibawa cha kuku.
kibawa kile. Yes, eh.
Ehe. Kwa hiyo tunaenda kupika chicken wings.
Yeah.
Mahitaji yetu kama kawaida, cha kwanza kabisa nina chicken wings zangu hapa, nimetumia tu pisi 6 zinanitosheleza.
Yes. Okay.
Kingine nina unga wa ngano.
Unga wa ngano,
Ehe, nina unga wa ngano. Hapa nina tomato au unaweza ukasema ile tomato sauce ya kulia chips ile ndio nayo.
tomato. Yes. Yeah.
Hapa nina vinegar au ndimu ya maji.
Vinegar.
Hapa nina soya sauce.
Soya sauce.
Hapa nitatumia mafuta.
Okay.
Hapa nina mchanganyiko wangu wa kitunguu swaumu na tangawizi nilo blend kwa pamoja.
Ah. Okay.
Hapa nina chumvi. Hapa nina mboga mboga zangu. Hii ni karoti, hii ni kitunguu, hii ni pilipili mboga. Lakini vyote nimekata vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Nimechop chop au nimekata vidogo vidogo.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hapa tunaenda hatua kwa hatua.
Haya.
Kwa hiyo ukishamaliza hapo, hatua yangu inayofuata sasa ni hizi chicken wings zangu kuziunga au kuzifanyia marination, yani nazitengenezea sosi yake ili zipate kuwa na utamu zaidi.
Yeah. Now.
Kwa hiyo nitachukua chumvi, nitazinyunyizia hapa. Hakikisha chumvi sio nyingi sana, ikolee tu kiasi.
Yeah.
Alafu nitachukua mchanganyiko wangu huu, nitakuja nitaweka pia
Ambayo tusema tangawizi pamoja na vitunguu.
na vitunguu swaumu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitaweka kama vijiko viwili tu inatosha.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo nitakuja kuchukua hii ninio vinegar ama ndimu ya maji nitaweka,
Vinegar ama ndimu ya maji. Kiasi kwamba ama tunaweka ujazo gani?
au unakadiria tu kama vijiko 4 au 5 inatosha.
Okay.
Kwa baada hapo nitavuruga vizuri ili ziweze kuingia marination, au unaweza ukaziacha kwa muda hata dakika 15 ili iweze kuingia mpaka ndani zaidi.
Okay.
Kwa baada ya kuchanganya vizuri, sasa hatua inayofuata nitatoa humu moja moja.
Yeah. Nikuulize kwanza swali kidogo kabla tujaendelea mbele zaidi.
Naam.
Hapo umesema umezi blend hizi tangawizi pamoja na kitunguu saumu.
Kitunguu swaumu ndio.
Kwa yule ambaye hana blender anaweza kutwanga pamoja?
Anaweza kutwanga tu kwenye kinu ili mradi apate ule ulaini na kama mchuzi mchuzi inafaa zaidi.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo nikishamaliza hapa nakuja sasa kuziweka kwenye unga wangu wa ngano.
Unga wa ngano.
Yaani naziziba ziba ili zipate kuonekana kidogo ili ziwe crispy, ziwe nzuri.
Okay. Aha.
Kwa nikishamaliza mpaka unga wa ngano tunaenda kuchoma kwenye mafuta
Aha. Hivyo ndio vipapatio vya kuku leo.
ya kuku
Mtazamaji, ni pishi ile ambayo tunaenda kulipika kama alivyokueleza hapo awali, ni vile vibawa vya kuku vinaenda kupikwa hii leo, lakini havipikwi kama tulivyozoea. Leo vinapikwa kwa staili iliyokuwa ya aina yake. Anachanganya katika unga wa ngano, kama watu wanavyosema unga wa ngano na mapishi mengi. Kumbe hadi katika vipapatio vya kuku unaweza pia ukautumia huo unga wa ngano.
kabisa.
Lakini pia kuna vitu vingine kama unavyoona, kuna carrot, kuna chumvi, kuna vitunguu. Nimeona vitunguu vinatumika sana katika mapishi mengi
Kitunguu ni kiungo muhimu kama ilivyokuwa chumvi.
kama chumvi.
Naam.
Aha. Haya, mtazamaji, tuendelee kuangalia hapa mvurugiko huu unaoendelea, alafu baadaye nini kitafuata. Niko na mpishi wa kimataifa, tunaweza tukasema hivyo, Brother Siraj Ndio chef wetu kwa siku hii ya leo. Hiki ni kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho kinakujia kila siku ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Yes brother.
Sasa baada ya kumaliza hapa, sasa tunaelekea jikoni ili kwenda kuendelea na pishi letu.
Yeah. Haya mtazamaji, twende jikoni kama tulivyoambiwa, tuangalie pishi letu litatoka kwa aina gani.
Sasa baada ya kufika jikoni, tutawasha jiko, na hapa nina kikango changu, ndani yake kuna mafuta ya kula.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo nitasubiri kidogo yapate moto ili tuweze kukaanga wings zetu. Weka fampeni yetu tena nyingine, tunatoa mafuta ili tupike sosi yake sasa.
Okay. Na mtazamaji, tuko na kipindi cha AfriChef na tayari wings zetu zimeshaiva na tunasubiria basi kwenda katika process nyingine. Tunabadilisha frying pan kwa ajili ya kuunga viungo vyetu, na tayari hapa chef wetu Brother Siraj akiendelea na mambo yake. Endelea kufuatilia kipindi hiki mpaka pale tutakapomaliza. Mambo mazuri yanakuja na mambo mazuri yanaonekana hapa Africa TV kupitia kipindi cha AfriChef.
Sasa hapa tushaweka fampeni yetu, tunawasha tena moto wetu ili tuendelee.
Naam.
Hatua inayofuata ni kutengeneza sosi yetu sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nitachukua mafuta kidogo, nitaweka jikoni. Baada hapo nitachukua tena vitunguu nitaweka.
Yeah.
Visotee kidogo. Baada ya kulainika, nitachukua mchanganyiko wangu kidogo
Yeah. Ule mchanganyiko wa vitunguu swaumu pamoja na tangawizi.
wa kitunguu swaumu na tangawizi.
Okay.
Kwa nitachukua kidogo na nitaweka kwenye kampeni, nitakoroga vizuri.
Yeah.
Baada ya kupata kala kidogo ya vitunguu, nitaweka mboga zangu nyingine zote.
Okay. Haya.
Hii ndio chicken wings au vipapatilo vya kuku hivi. Kwa nitasotea mboga zangu mpaka zilainike kidogo, ziive vizuri.
Mashallah, hata harufu sasa naanza kuisikia. Ile harufu ya chakula inakuja sasa.
Kwa baada ya kusotea mboga zangu, nitakuja kuweka sosi sasa. Nitaweka soya sauce yangu kidogo ya kutosha, na nitachukua tomato yangu nayo pia nitaweka kiasi nayo,
Okay.
nitakoroga. Baada ya kukoroga, sasa nitachukua wings zangu na kuweka kwenye sosi. Kwa baada ya kuweka, nitahakikisha zinavurugika zote kwenye sosi. Baada ya kuona zimevurugika, utaziacha kidogo zipate kukolea.
Okay.
Na hapa sasa wings zetu ziko tayari.
Ziko tayari. Na hapo tuache kidogo tusubiri ama?
Naam. Hapo uache zisubiri kwa sababu zenyewe tayari zilishaiva na sosi yake yenyewe hapa ishaiva, kwa hiyo ziko tayari.
Aha. Naam. Aha. Haya, kinachofuata sasa?
Sasa hapa kinachofuata ni kuzipakua kwa ajili ya kwenda kuliwa.
Aha. Haya, tufanye maandalizi yetu kwa ajili ya kwenda katika meza yetu ya kula. Mtazamaji, tuangalie sasa. Ehe, tupate kujua kwamba hii pishi letu la leo linasindikizwa na vyakula vya aina gani. Hii ni AfriChef ndani ya Africa TV. Tunaenda kuletea kitu ambacho kiko bora, na kila siku tunakuwa live hapa. Tunaenda kuletea kitu kilichokuwa bora kila siku, tunakuwa hapa kwa ajili ya kufunza vitu kadha wa kadha kuhusiana na mapishi.
Chakula chetu kipo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Na mtazamaji, pishi letu liko tayari, limeshakamilika. Shukrani sana Brother Siraj kwa kuweza kuiandalia, na nimeona linavutia, linavutia kweli kweli kweli.
Asante sana.
Mtazamaji, ni moja kati ya mapishi yaliokuwa bora, na ukiyapika unaweza ukayala mpaka ukafurahia. Brother, sasa nataka uniambie hii wings tunaenda kula na nini?
Hii wings bwana, unaweza ukatumia ukiwa na chips pembeni, nayo ni safi, ukiwa na ugali, sababu nayo ni mboga inajitosheleza.
Yeah. Yeah.
Hata ukiwa na ubwabwa unaweza ukatumia pia.
Ukala vizuri, hata pilau pia linaenda.
Naam, hata inaenda, hata ukiwa na juisi yako pembeni au soda ukala tu zenyewe pia nayo inaenda.
Haya, hiyo ndio iftari yangu kwa siku hii ya leo. Na hivi vipi mtazamaji, itakuwa vizuri sana na wewe ukapika pishi kama hili na vitu vyake ambavyo Vya kusindikiza amevitaja hapa Brother Siraji. Ni pishi zuri sana hapa, harufu inanijia na nasubiri katika muda wa iftari pale niweze kufuturu nikiwa na furaha, nikiwa na bashasha, kwa sababu leo kitu ambacho tunachoenda kula ni kizuri sana sana sana. Shukrani sana kwa kuweza kututegea jicho lako kwa uzuri tangu tulipoanza. Tumkumbushe tu kidogo vitu ambavyo tumevitumia hapa kwa yule ambaye ndo kwanza anajiunga na sisi hivi sasa. Tumetumia wings ambavyo vipapatilo vya kuku, tumetumia karoti, tumetumia hoho, tumetumia vitunguu maji, tumetumia pia mchanganyiko wa vitunguu saumu pamoja na tangawizi, tumetumia soya sauce, tumetumia na vinegar, tukatumia na unga wa ngano.
Ndio. Kitunguu maji na tangawizi, soy sauce, ngano,
Unga wa ngano tulitumia kwa ajili ya kuweka hizi wings ziwe na kala nzuri ama rangi nzuri.
kudastia wings.
Shukrani sana mtazamaji, nikushukuru sana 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 kuweza kuangalia kipindi hiki tangu tulipoanza. Ni vipindi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kila siku tutakuwa tukuletea vipindi hivi kwa ajili ya kuelekezana jinsi ya kupika mapishi yaliyokuwa bora na yaliyokuwa matamu. Mimi naitwa Muhammad Sultan Mdose, chef wetu ama mpishi wetu kwa siku hii ya leo alikuwa Brother Siraji. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Africa TV.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,